Mpenzi mtazamaji wa Spinbars Mungai Eve TV na Media Fraternity, tuko ndani ya Jomo Kenyatta International Airport. Wanasema Arsenal happy, wanasema happy Arsenal Monday, na niko na shabiki mkuu wa baba, shabiki mkuu wa Arsenali Nuru. Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Inakuwaje umepatikana airport asubuhi na mapema?
Sijapatikana hapa kimakosa wala kiajali. Nimekuja kumlaki the president Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga.
Yeah.
Alright. So maybe shughuli yako ni vipi, umejiandaa kivipi kumpokea Right Honorable Raila Amolo Odinga?
Nimejiandaa vilivyo. Nataka tupokee the president wa Kenya Raila Amolo Odinga pamoja na ile msafara atakuwa nayo deputy president wake Martha Karua na pamoja na prime minister Stephen Kalonzo Musyoka watatua hapa very within 10 minutes watakuwa wameingia, kisha tuelekee Kamkunji. Sisi hatuna ubaya, tunachukua tu president akuja atuambie ni nini the way forward.
Okay, maybe unaweza kutueleza maybe Right Honorable Raila Amolo Odinga aliweza kuwa nchini Afrika Kusini, ukipenda South Africa. Maybe alikuwa anafanya nini, shughuli yake ilikuwa ipi na ipi?
Baba ni mtu ako na shughuli mingi. Ukiangalia yeye amesimamia ujenzi East Africa, so alikuwa na mikakati ya miundo msingi, anaangalia venye mabarabara zitajengwa, venye uchumi itaendeshwa. Hizo ndio vitu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alienda kudili nazo. Kwa hiyo wiki moja amekuwa huko na amemaliza, na anarudi pia kwa nchi yake ambao wananchi walimchagua.
Alright, unaweza kutueleza maybe Mheshimiwa Right Honorable Amolo Odinga akija anaweza kuwa ametuletea mazao gani, matunda gani?
Ukikumbuka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hii mkutano kuitisha, unakumbuka ya kwamba IEBC kuna wale commissioner alitoa numbers zile baba alishinda nazo kura 8 point something, na huyu ambaye alikuwa namba 2 mwenye amenyakua mamlaka akawa na 5 point. So hapo ndio tunangojea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atuambie the way forward itakuwa nini, kwa sababu sisi tumechoka.
Okay.
Nimekuwa Western, niko na ujumbe ile nitatoa pale Kamkunji, ile wananchi wamenituma niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the people president. So tuko na uchungu, lakini tunangojea baba atuongeleshe, atuambie tutafanya namna gani. Akisema ni right, tutaenda right. Akisema ni left, tutaenda left. Na sisi kukuja hapa airport hatujakuja kuchokoza mtu. Na nilisikia mwingine akisema jana William Ruto ati wao huyu mzee anaitisha maandamano. Yaani Ruto anafikiria tu kila mkutano ya Raila Amolo Odinga ni maandamano. Hiyo tu ndiyo anakaanga akifikiria. Yeye atuachie kazi yetu, afanye kazi yake. Unajua Ruto inafika wakati anajisahau yeye ni president, anataka kuwa celeb. Naambia Ruto ya kwamba afanye kazi yake na Raila Amolo Odinga afanye kazi yake. Sisi tunakuja kuchukua Raila Amolo Odinga tumpeleke pale Kamkunji, akishatuhutubia basi tutaridhika. Hatuna ubaya na mtu na hatujakuja maandamano na hatutaki furugu. Na kama Ruto anaweza fikiria yeye ako na serikali kwa mkono anaweza leta furugu, sisi tunajua furugu kumuliko. Sisi ndo tunajua furugu, ni vile tu tunanyenyekea, na asifikirie tukinyenyekea sisi ni wajinga. Anazidi kutuchokora, na anapochokora itafika wakati ile amesema ati ya kwamba, nilimsikia akisema ati itafika wakati hiyo maandamano itaisha, na pia itafika hiyo wakati atasalimu amri, ajue Raila Amolo Odinga ni nani.
Okay, maybe kumalizia, maybe watazamaji wetu tuambie nini kulingana na maandalizi yenyu ya pale Kamkunji.
Kamkunji sisi tutakapoingia pale tunaenda tu baba atuhutubie, na hatujui amebeba meseji gani. Hatuwezi sema Raila Amolo Odinga ako na meseji gani ile atatupea, lakini the people president tunamngojea. Na nikimalizia nataka niambie Gachagua ya kwamba jana niliona akisema, akiambia Ruto ati Ruto amwachie Raila Odinga. Gachagua ni mtu mdogo katika hii nchi yetu ya Kenya. Hata kama yeye amepitia mlango wa nyuma kuwa deputy president, ni mtu mdogo. Hawezi sema ati Ruto amwachie Raila. Na mimi pia naambia Raila akae kando, aniachie Gachagua. Raila akae tu kando. Sasa ni mimi na Gachagua. Naomba tu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama ananisikizanga, sasa sijibishane na Gachagua. Raila tafadhali na kuomba niachie Gachagua, mimi ni deal na yeye. Mtu mwenye ajui hata kuita jina yake.
Raila atabishana aje na yeye? Mtu hata alishindwa kuapa mbele ya wananchi, akashindwa kuapa ati yeye ni mtoto wa Mau Mau. Pia mimi ni mtoto wa Mau Mau. So ninaambia Raila Amolo Odinga akae kando, aniachie Gachagua ni deal na yeye. Hivyo tu.
Alright. Shukran sana kwa wakati wako. Wacha tuweze kuelekea pale kwenye VIP lounge tuweze kumpokea Right Honorable Amolo Odinga.
Asante sana.
Asante sana.
Thank you.